Kwa hiyo piga bismillahi, muombe Mwenyezi Mungu akubarikie katika kile chakula, ufungue mwadhini na tende. Ikiwa una sukari hufai zitu za tamu, fungua na mai ya kunwa. Mtume swalla sallam atuambia fa in lam yajid tamran fa ala ma'in fa innahu tahurun, ikiwa hakupata tende uzuri ni maji, kwa sababu mai ni tahara. Katika hadithi nyingine, hasa hasawati min alma, atapiga matama fulani ya maji. Na si uzuri kutumia hizi zinywaji za sukari, soda soda wakati wa kufungua mwadhini si uzuri. Wakati wewe ukiwa umefunga, ile figo hukauka, huwa haijanwa maji. Sasa wakati ukifungua ukanwa kinywaji cha tamu tamu ya kutengezwa, henda ukaisababishia figo ikafanya kazi zaidi ya uwezo wake, ni mara moja kuweza kuilepua. Henda ukaifanyisha figo ni kama kile chuma kiloshika moto, badala ukiweke kipoe ukakitia kwenye mai, umekilazimisha kupoa kwa haraka sana. Kuna zuma zingine huweza kulepuka, ndio figo za binadamu. Wengi hupata matatizo ya figo ni kwa kukosa mpangilio fulani uliowekwa katika nidhamu ya kula. Taka unwe maji ambayo kwamba ni ya wastani, si maji baridi. Kwanza maji baridi hayana siha, la yurwi, hayaondoshi kiu, huburudisha koo tu. Lakini wewe angalia anwae maji baridi, baada muda kidogo atakwambia tena, hebu nipe tena maji. Wewe handa kunywa maji, alikuwa sijashiba. Mbona pale hukuongeza? Kwa sababu pale koo yake imeshiba, lakini kibofu hakijatosheka. Lakini ukinywa maji ya kawaida, jitahidi kila ukiweza kunywa maji ambayo kwamba hayatoki frijini ni bora. Tukua kama ni mtungi, weka maji, atakuwa baridi yake ni mzuri. Au qirba, huku hakuna qirba. Qirba ni ile nyato ya mnyama, hufungwa karibu ya dirisha, sehemu kuna upepo, maji yakawa baridi baridi ya kiasili, ukanwa hayatoweza kuletea madhara. Kwa hiyo sunna ni kula kitu cha tamu. Tende ni muhimu zaidi. Kadhalika ikiwa huwezi, hukupata tende na wewe waweza, huna maradhi ya sukari, pata badali yake kitu chochote cha tamu ule. Ikiwa hakuna kitu cha tamu ni maji. Ikiwa hakuna maji, sasa wewe kula chochote, lakini hela taratibu. Usiende ukala ukavuta sigara, huyafungua mwadhini, wewe fungua kuadhiniwa tu. La haula wala quwata illa billah. Hawe ndio wanavute bangi haswa. Nasallallahu salama wa afya. Mwenyezi Mungu awaafu wenye matatizo kama haya.